Jina naitwa Franklin Deusdedit Kamalamo, ni mwalimu wa timu ya kata ya Ibungilo katika mashindano ya Jimbo Cup mwaka 2024. Mchezo umeisha salama, tumepata matokeo ya goli 2-0. Tumeingia hatua ya 16 bora. Hii ni 12 bora kwa sababu timu ziko 24 na hizi sasa hivi sisi tunakwenda ni 12 bora. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na tunajiandaa tunakwenda hatua ya mtoano. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi kwenye kundi tuna pointi 6 na ambaye alikuwa anaongoza na pointi 6. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atakavyokuwa tunasubiri mwenzetu ambaye tutavuka naye katika kundi letu sisi.
Ni mbinu gani mmetumia leo kuwashinda wapinzani wenu? Na wakati tumeona kipindi cha kwanza mlikuwa mmepoa na nini?
Ni namna ya kuhamasisha, na umeona baada ya kurudi kipindi cha pili nimehamasisha vijana wakachangamka, na kwa sababu mpira pia unategemea hamasa, lakini tulianza kwa mchezo wa taratibu, maana mchezo wa leo ulikuwa ni wa maamuzi. Kwa hiyo tulitumia kwanza mbinu ya kuwasoma wapinzani wetu, lakini baadaye tulivyogundua mapungufu yao yako wapi, ndio tukaongeza kasi, tukafanya mabadiliko, ndio tukapata matokeo. Kwa hiyo hakuna mbinu nyingine zaidi ya kusoma mchezo, lakini pia kuona madhaifu ya wapinzani wetu. Lakini pia na leo Mungu alikuwa upande wetu.
Unawaambiaje wana Nyamanoro?
Wananyamanoro majirani zetu tunawaambia wapambane, kwa sababu sisi Ibungilo tumeshavuka, tunasubiri mtoano. Kwa hiyo tunawaambia na wao mchezo wa kesho Nyamanoro wajitahidi wapambane.
Naitwa Hamisi Omari. Tumecheza mchezo, mwanzoni tulikuwa vizuri, lakini kuna muda tukapotea. Ndio mchezo ulivyo lakini. Kwa hiyo kwa mechi ya leo tulikuwa tunataka tushinde, lakini ndio tumepoteza kutokana na mchezo ulivyokuwa. Tulipambana kadri ya uwezo wetu, lakini kuna mwisho tukakata pumzi, maarifa tukakosa. Basi wenzetu wakapata nafasi wakazitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ndio mchezo ulivyo.
Unaambiaje wananchi wa Kitangiri?
Tujipange kwa mchezo mwingine unaokuja mwakani, kwa sababu tumeshapoteza, hatuna jinsi. Tuandae timu nzuri ambayo ya ushindani tuweze kushiriki tena.